Mwanzoni mwa mwezi huu liliibuliwa sakata kuhusiana na Kibu kuondoka Simba na watu wakidai kwamba huenda akasajiliwa Yanga au Azam. Jambo hili liliibuliwa na Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, na Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, akawa anapigilia jambo hili msumari na mashabiki wa Simba, huku wakahaa kwamba Kibu ataondoka ndani ya kikosi cha Simba, huenda akaenda Yanga au Azam. Lakini finally mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Dennis amesaini kandarasi mpya miaka miwili kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi hadi 2026. Kibu atakuwa analipwa mshahara wa milioni 17 kwa mwezi katika klabu ya Simba, ambapo mwanzo klabu hii ilihitaji kumpa shilingi milioni 15, lakini mchezaji na management yake wakahitaji zaidi ya pesa hiyo. Simba wamekubali ombi la Kibu Dennis mchezaji kusaini mkataba mpya. Swala la kuondoka klabuni halipo tena.